Kiasi cha shilingi milioni 586 kinatarajiwa kutumika kwenye ujenzi wa daraja la mto Kidamlida uliopo kata ya Nkindwabiye, ambapo kwa sasa daraja linalotumika ni la miti na kipindi cha masika wananchi hupata adha ya kushindwa kuvuka kwenye mto huo. Baadhi ya wakazi wa kata ya Nkindwabiye wamesema mto huo umekuwa kikwazo kikubwa hususan kipindi cha masika ambapo hushindwa kuvuka kwenda upande wa pili.
Hapa tulikuwa na changamoto nyingi. Kwanza hapa wakati wa masika tulikuwa tunateseka sana. Wananchi yani ilikuwa inawalazimu yani kusomba wengine na maji, halafu mizigo yoyote ile hakuna sehemu ya kupitia. Yani ilikuwa tunalazimu tutapita majini humu.
Yaani tulikuwa tunahangaika hapa kufuata bidhaa Nkololo, hasa hasa ukiwa na mtoto mgonjwa au mgonjwa yoyote yule, yani ilikuwa balaa.
Daraja tumeambiwa miaka nyingi, lakini leo tumetolewa hadi ya nzuri ya kusikiliza kabisa kwamba ifungu zote limetoka la milioni 500 na kitu la kufanya hapa. Yaani tumeshukuru sana kufanywa hayo mambo.
Kwa maana hili imekuwa kero kubwa sana, maana toka nimekuwa mimi hapa kijijini, hii ilikuwa ni changamoto sana. Wakina mama wajawazito walikuwa wanahangaika sana, yaani walikuwa wanachukuliwa kule wanakuja hapa, lakini wanakuta mto umejaa, wanashindwa namna ya kufanya ya kuvuka hapa.
Kwa upande wake, diwani wa viti maalum kutoka kata ya Nkindwabiye, Dina Giyuga, amesema eneo hilo halina zahanati, hivyo ulazimika kuvuka mto kupata huduma hiyo jirani, na endapo mto ukiwa umejaa, namna ya kupata huduma ya afya inakuwa changamoto kubwa.
Daraja la Kidamlida ilikuwa ni mateso sana kwa watu tunaoishi huku Halawa, Damidami, Nkindwabiye, hata Gibeshi pia. Kwa mfano sisi zahanati hapa hatuna, hospitali hatuna, huwa tunaenda hospitali ya Biuna. Kwa mfano mtu anataka kujifungua, huo mto ulikuwa ukijaa, watu walikuwa wanaumia, watu wakina mama walikuwa wanajifungua hapo, pengine wanaweza kufa akina mama au mtoto. Lakini leo tumshukuru sana Dr. Samia, mama yetu kipenzi, rais wetu, kwa kutuona na sisi kutuletea daraja.
Awali mbunge wa jimbo hilo Mhandisi Kundo Mathew amesema fedha hizo zinahitaji usimamizi madhubuti ili kuhakikisha mradi unakamilika kwa ubora na kwa wakati. Tayari fedha za ujenzi huu zimeshapatikana na kilichobaki ni mchakato wa kumtafuta mkandarasi kwa ajili ya kuanza ujenzi wa daraja hilo.
Ili wananchi waondokane na daraja hili ambalo limekuwa ni kero kwa Watanzania wanaoishi katika ng'ambo. Ilikuwa ni shida. Kwa mfano tunapoelekea kwenye masika inakuwa ni hakuna uhakika kama ukiwa Nkololo kama utaweza kurudi wapi Nkindwabiye, na hakuna uhakika kama uko Nkindwabiye kama unaweza kaenda kwenye kituo cha afya cha wapi cha Biuna. Sasa Mheshimiwa Rais amelisikia, akafanya maamuzi, akatenga kiasi cha milioni 586 kwa ajili ya kuja kumaliza hii kero kwa ajili ya wananchi.